Hauruhusiwi ukagusa vile vitu. Amesema vile vitakwenda kwa Bwana, vile vitasimama kwa kuhani. Halo, Mungu atusaidie. Hapo tunahitaji tukilia kweli kweli, tumwambie Mungu tusamehe. Tumechukua nafasi ya Mungu, tumeshindwa kutoa zaka, tumechukua nafasi ya nani? Ya Mungu. Tena hili somo la zaka ni refu sana, taliendeleza hata kesho. Kwa hiyo tunatembelea kwenye maumivu, tunatembelea kwenye hatari, tunatembelea kwenye misingi ambayo ni ya uovu. Halo, kuna mtu ananielewa? Sema Bwana Yesu, turehemu, tutakase. Ni kweli kabisa tumekula kitakatifu ambacho ulituambia tukisogeze kwako, sisi tukatumia. Tusamehe, turehemu, kwa maana tumejua sasa hatutatembelea kwenye hiyo laana kama ulivyosema katika Malaki 3 mstari wa 8 mpaka 11. Bwana Yesu turehemu, tusamehe katika jina la Yesu, amen. Faida ya kutoa zaka namba 1. Faida sasa ya kutoa zaka. Faida ya kutoa zaka. Kumbuka zaka hizi zote au fungu la 10 tunavipata kwenye ardhi. Unapolima mazao ukiuza, lazima ukumbuke zaka ya Mungu. Halo? Unapofanya biashara, sijui ni nyanya umeuza au ni hoteli umeuza, ukimaliza kumbuka kutoa ya Mungu. Hii kwenye masala nadhani nitaliongelea huko baadaye tena. Faida ya kutoa zaka namba 1, unakuwa na hofu ya Mungu. Kumbukumbu 14 mstari wa 23. Kumbukumbu, naomba tusome haraka haraka. Kumbukumbu 14 mstari wa 23.
Neno la Mungu linasema, nawe utakula mbele za Bwana
Neno la Mungu linasema, nao utakula mbele za Bwana
Mungu wako mahali atakapochagua apakalishe jina lake, zaka na nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima.
Oh. Mungu wako. Hiyo ni faida ya kwanza. Unakuwa na hofu ya Mungu. Unakuwa na nini? Na hofu ya Mungu. Ndio maana hata juzi nilikwambia, hakikisha usifanye makosa kwenye kumtolea Mungu. Unajua makosa tunayofanya, tunatoa kwa mazoea. Maadamu tumeona fulani kaweka 1000, na mimi nasema 1000 inanihusu. Maadamu